Naitwa Temperature Tatino, kama nilivyokuambia bado tupo Kibiti ambapo hapa panaitwa Bungu. Tuko pia na jamaa anaitwa Tajay Mshefa. Mshefa ni msanii pia anaimba na ngoma zake zimeenda mjini na vitu kama hivyo, na kwa eneo hili la Bungu ni anakao maarufu fulani ambacho si haba, ambacho kinamfanya endelee kuishi na game la mziki li survive na vitu kama hivyo. Temperature Tatino, Ngagesa Online TV, enjoy your day. Mambo vipi?
Ai bwana, shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Taj Mshefa.
Kwa nini Tajay Mshefa?
Ni jina ambalo nimelipendekeza au nilipendekezwa, naweza nikasema kama na familia. Maana hata hapana, ila tu walipenda kuniita hivyo tu kama familia.
Hilo ndio jina lako la kuzaliwa?
Hususan walipenda kuniita jina.
Sema familia, familia ya mziki au familia yako?
Ni familia kabisa, familia ambayo nilea mimi, wale nilizaa mimi na kunilea. Walinipendekeza kwa sababu jina langu halisia naitwa Twaha Abdallah Jupege. Kwa walichukua ile T ya kwanza kama ikabeba jina la Twaha, jina langu mwenyewe, wakaiweka pale na T na herufi A ilitumika kama jina la baba yangu Abdallah, na J ile Jupege. Kwa kwamba na kule AY nikamalizia kama swaga tu kwamba ikapatikana Tajay. Ya ni hivyo.
Familia inajua kwamba unaimba.
Ya familia najua na inanisupport kiupande. Inanisupport.
Mziki umeanza lini?
Muziki nimeanza muda mrefu toka niko mdogo, nilikuwa napenda hivi vitu. Nimeenda kama kina blaza hapa nyumbani, kuna blaza zangu walikuwa kina Pazi, kina Sizo walikuwepo. Walikuwa ambao wanaweza kusema kama wameninspire muziki fulani, walinichukua kama dogo, walinisupport, walinilea katika game ya muziki mpaka hapa nilipofika mwenyewe najitegemea.
Una ngoma ngapi?
Na ngoma takriban 3 nazo.
3. Mbona ndogo?
Ni kweli kutokana na sija kwa kuanza kuingia, hapana, naandika mwenyewe.
Au unaandikiwa? Sasa mbona chache pia?
Kutokana sina usimamizi kwa sababu mimi mwenyewe ndio manager, naweza nikasema, na washikaji zangu ambao wananisupport. Maana kama kina Blaza Pazi, kuna mwanangu hapa Sani, kuna hapo Soja, kuna mwingine anaitwa Kibe ambao wanangu pia wananisupport kiupande fulani. Kwa kwamba hatuna management kusema ambao umewekeza katika muziki wetu ambao unaweza kutufanya sisi asubuhi, mchana, jioni tukeshe katika mastudio turekodi, kwamba tunajiminyaminya hivyo hivyo tunarekodi wenyewe. Ndio maana kwa kifupi kama tunashindwa kutoa ngoma nyingi na nyingi. Ngoma ni zipo nyingi, tumeandika, tumeandaa kazi nzuri na ziko vizuri nyingi tu, lakini kwamba ni hivyo kwamba mfuko ndio unatufanya sisi tuna ngoma ndogo, lakini tuna endapo itakapotokea usimamizi mzuri, imani utazisikia kazi nyingi na nyingi tu.
Kwa huku Bungu mna studio ngapi?
Kwa Bongo binafsi, kwa mimi hapana, music yangu binafsi nafanyia huko Dar es Salaam. Nafanyia Dar es Salaam narudi huko.
Au huku waamini maproducer wake?
Hapana, sio siwaamini, wajitahidi wako vizuri, lakini upande tu binafsi mwenyewe tu nipendekezea kwenda kufanyia kule, kwa sababu kule kuna connection nyingi, utakutana na watu tofauti tofauti ambao watakupa idea tofauti tofauti. Kwa hiyo maana naamua sana nijichanganye na watu wa kule, si kwamba huku sishiriki, hapana, shiriki, lakini kwamba mara nyingi sana nimewekezea eneo la huko.
Ushawahi kufanya show yote
Show zipo niliwahi kufanya, sio nyingi, ni chache, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimezifanya.
hapa hapa?
Hapa hapa na nje ya eneo hapa nishafanya.
Yaani nje ukiwa unamaanisha Ikwiriri au da?
Nazungumzia kanda ya Kibiti, kwa da hapana, ila kwa kanda hizi za Kibiti nishaifanya. Kama kuna Kimanzi nilifanyaga hapa hapa, kuna ambazo tafika ndogo ndogo kama za katika masherehe, nazungumzia kwamba nafanyaga ni hivyo.
Na mkwanja unalipwaje kwenye show moja?
Wakulipwa wana kwa hapo kidogo talificha, siwezi nikasema hapana, hapana, sijafikia huko.
700,000, 900,000
Na kama itafikia basi nitashukuru, lakini kwa sasa hivi bado.
au ndo milioni?
Hapana, sijafikia bado huko, sijafikia bado.
Wanakutazama kwa mtu akitaka aje wewe uende kuimba kwenye harusi yake, anatakiwa andae budget ya bei gani?
Ni makubaliano kwamba atatuita, then tutakaa tutaongea, tutakubaliana. Kwa sasa ikaofficial kwamba kiasi fulani, hapana.
Mbona Platinum ameweka official milioni 100? Nyie mnaficha ficha nini underground?
Hapana, ni yeye tayari ameshajiwekeza kwamba inamfahamu, yani akasema jamii inamfahamu kwamba Diamond amejiwekeza katika muziki. Umeona?
Na wewe uwekezi kwenye mziki.
Nimejiwekeza, lakini kwamba bado sijafikia umaarufu wa Diamond, kwamba Diamond watu wanapoenda kumfuata Diamond wanamjua kwamba nenda kumchukua mtu. Umeona?
Kwa hiyo kwako waje kumchukua mtu.
Hapana, lakini kwamba Yani kwamba nazungumzia kwa level, tunaenda kwa level, kwa sababu mimi nikisema nitaje wa Kiima bado sijakuwa na ushawishi mkubwa kwamba kwa washawishi wa Tanzania kuamini kitu anachokifanya. Wapo wanaoamini, lakini bado sijaaminisha zaidi jamii kwamba inifahamu kama mimi ni kazi yangu ni mziki. Kwa hiyo kuna baadhi wananifahamu, wengine hawanifahamu. Kwa hiyo bado najitahidi kujiwekeza zaidi ili mradi watu wanifahamu, na ikifika kipindi basi itakuwa kama platinum kwamba nitaweka kima maalum na watu watakuja, tutapatana, watakuja kwangu mimi kwa kima maalum. Kwamba ni hivyo.
Hapo hapo umesema unafanya mziki sio kama maalum, na apart from music unafanya michongo gani?
Na shughuli zangu zingine binafsi nazifanya kama biashara ndogo ndogo.
Una maduka ya nguo, una saluni, eh?
Hapana. Hapana. Hapana.
Biashara gani hizo?
Ndogo ndogo tu ambazo
Au una mashamba yako Ikwiriri huko?
of course naweza nikasema hivyo kwamba mashamba si ndo kilimo ndo.
La kwako au la ukoo?
Shamba ninalo mwenyewe la kwangu ambalo ndio hivyo, shamba ninalo.
Ambao ndo nakufanya upate hela kwenda studio.
Moja wapo naweza nikasema hivyo, pia inanisaidia kivuna mazao nitajiminyaminya hivyo hivyo. Naekeza katika muziki wangu.
Tunajua mziki mgumu, wewe umepitia changamoto zipi kwenye mziki wako?
Changamoto ni nyingi, ni kweli muziki mgumu, lakini jitihada ndo kila kitu. Kwamba siku zote jambo lote ni mafanikio, haiwezi kalipata kiurahisi rahisi, lazima kuna changamoto nyingi zitatokea katika utafutaji. Kwa kwamba changamoto ni zipo, ni nyingi, na kila msanii wote anajua kwamba muziki una changamoto.
Sasa mbona hujatutajia changamoto hata moja?
Changamoto ni nyingi, ninapozungumzia changamoto kwamba ni misukosuko katika kazi. Yaani kwamba
Studio unaenda labda unafukuzwa, hujui toka, hajawahi kukuta hiyo.
hapana, kwa kweli sitaki kuongopa. Uje nikuta hiyo nimeenda mastudio naingia sijaifukuzwa kwa kweli, ila tu unakuta changamoto, producer labda amechoka, mtu mmoja na mforce brother, da project yangu niandalie hii hapa, unamgia unampa.
Unampa hela unamfosije?
Si unajua sisi ma underground, mtu mmoja angekuwa mdogo mtu mkubwa at least kwamba hapo mfuata namfuata kiheshima, lakini kama sisi ma underground tunateweza kwa producer, inabidi tuwateweze. Kwa ndo kama hivyo nakuta mtu mmoja na project nyingi pesa wasanii labda wakubwa nini, kwa naweka dogo japokuwa umenigera ndio, lakini kama mengi dogo namfanyia wewe hapa, kwa hiyo anamfanyia kwamba ni hivyo. Changamoto kama hizo na zingine zingine nyingi tu.
Na mafanikio?
Mafanikio kwa kweli, mafanikio sijapata mafanikio makubwa. Mafanikio naweza nikasema bado.
Si kama hizo show unapata hela au unatupanga?
Hapana, ni kweli. Ndio naweza nikasema mafanikio kama madogo madogo, lakini mafanikio makubwa kuyapata kwa kweli bado. Sijapata mafanikio makubwa ambayo ya kunionyesha hata jamii ikanifahamu, jamaa sasa muziki unamlipa, bado. Ni kwamba ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinanikimu mwenyewe tu mahitaji yangu basi.
Na mna project zipi ambazo tutarajie kutoka kwako?
Project nyingi tu nimeziandaa. Basi naandaa tu mashabiki zangu wasubiri kupokea kitu kizuri kutoka kwangu mimi TAJ MSHEFA, na kazi nyingi nimeziandaa. Na mwaka huu nimejiandaa vizuri mpaka kuingia mwakani nimejiandaa vizuri binafsi kwamba watarajie mazuri kutoka kwangu yajayo nafurahisha.
Platform zako Instagram, Facebook, YouTube wanakupataje?
Wanaanza kwa upande wa YouTube waingie waandike TAJ MSHEFA, utazikuta kazi zangu, na pia Instagram waandike Taj_tz watanipata, na Facebook hivyo hivyo TAJ MSHEFA, na TikTok yote TAJ MSHEFA.
Naitwa Temperature Tatino, subscribe Ngagesa Online TV. Enjoy your day. Till next time, goodbye.
Mtoto ngali ngali anavutia, amenivutia, anatadosali. Chuchu kamsumali, yani dede, uko nyuma kitembea, yani tete. Ananipa raha pale anaponienzi, hisia zanipeleka, niko paradise. Na ananidodosa mubashara mapenzi. Kwake mi asijiwezi, yani katoto fundi, fundi, kana ujuzi kumzidi kungwi, kamena sana kagundi.
Gundi.
Yani mimi na wewe siwezi sema,
Awe.
sema awe awe sijiwezi, awe sema awe ai mama sijiwezi. Eyo, naitwa TAJ MSHEFA.
Subscribe kwenye channel yangu ya YouTube, gusa pale katika neno subscribe, alafu gusa alama ya kengele, utakuwa umetisha sana. Na pia usisahau kusubscribe pia katika channel ya Ngagesa Online. Bwana, ukisubscribe utakuwa umetisha sana kinoma noma mwanangu. Bwana, tuko pamoja.